Watu wa NGISIRU, Mungu anawapenda. Mungu anawapenda NGISIRU. Jambo lile nimeliona wala ndugu wetu, dada zetu ambao wamejiunga na kanisa hili, Mungu awalinde na awapiganie. Imesalia katika wale walinzi, ujue unaweza kupata mtoto mzuri, lakini kumlea umlee vibaya, uharibu ile karama yake. Wachungaji wa kanisa hili, mumezaa watoto, itategemea jinsi mtakavyowalea, sababu wametoka mahali, watakuwa katikati, wapige hesabu pale ilikuwa hivi na hivi, hapa si kile, ataweka gari reverse, atarudi. Kwa hivyo walezi wa kanisa hili, shika hawa watumishi wa Mungu ambao wameingia katika kanisa hili na mikono miwili, ili wabarikiwe na wewe ubarikiwe, kanisa ibarikiwe, Bwana inuliwe. Mathayo 23:13 inasema, labda sije nikadanganya, ila mtumishi na mafungu pale. Matthew chapter 23 verse 13 ina msemo fulani. Neno linapoletwa si langu, neno linapoletwa ni la Mungu, ni la wote, kuanzia pale mlango wa kuingilia mpaka kwenye madhabahu ya mwisho. Neno halipagui kwamba yeye ni rais, hata rais linamkata miguu, kwamba umtifu kwa kiapo anachokula, kwamba atalinda taifa. Haleluya. Sikia mtumishi kama umepata, tusome hilo andiko. Mathayo 23 mstari wa 13.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Mathayo Mtakatifu sura ya 23 mstari wa 13 inasema, ole wenu waandishi wa Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mwawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamwingii, wala wanaoingia hamuwaachi waingie.
Asante. Hii ni summary tu. Andiko hilo limetuambia wote katika nyumba hii, kuanzia yule anayekanyaga katika hema hili, kwamba naweza kuwa mimi ni mzee wa kanisa, kuna mtu anamtamani aingie kwa sura yake na kazi yake na shughuli zake za kitaifa. Kuja kwake anataka aje aokoke, lakini anapoingia kwenye familia yake anapata anatembea na rungu, anaita mke wake jina ambalo si lake, anaita watoto wake majina ambayo sio ya wanadamu. Yule jamaa atashangaa, atasema kweli yule ni yule nilisikia ndio mzee wa kanisa, yule namjua, ndio anaita watoto wake majina kama hayo, na mimi namfuata kwamba niingie katika kanisa ambayo yuko hapo, siingii. Ndio Biblia imesema tunawafungia wale wanaotaka kuingia, si kwamba kwa njia nyingine ile, kwa matendo yetu. Matendo yetu sisi tulio katika nyumba ya Mungu, tutafungia wengine pale nje wanapofuatilia mwenendo wako, tabia yako, matendo yako, wanasema kama ni kule hapana, afadhali hata nikae nyumbani nichukue nafasi yangu kumtafuta Mungu kwa magoti. Laana kwako na Mungu atakuuliza, uliona yule mama akija pale kwamba atakuja kanisani? Alikuja siku ngapi? Kama mbili tatu. Kwa nini alirudi? Alikupata wewe ukamblock kwa matendo yako, ndio akapotea. Kwa hivyo tujichunge sana watu wa Mungu, si viongozi. Kila kiongozi ni mshirika wa Yesu. Overseer ni mshirika wa Yesu. Yule mtoto anayeonyesha ni mshirika wa Yesu, kwa sababu tuko katika ushirika moja. Kwa hivyo si kila kwamba labda mchungaji ndio awe hivi ndio watu watoroke. Hata wewe ambaye sio mwanakwaya, lakini mshirika wa kanisa hili, yale matendo anayoyaona ukifanya atazuia wengine usiingie katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikalete neno. Ingawa asubuhi tulibarikiwa sana na andiko la mtumishi Ken. Mungu akubariki sana mchungaji.
Kuna kitu nataka niongee hapa, naye naianza hivi na introduction yake kwamba tuko na kalenda. Kuna tumepitia kwenye madirisha kidogo kidogo, tunajua kalenda. Tunapoenda katika simu zetu tuko na kalenda. Tuna aina mbili ya kalenda. Tuna kalenda ya taifa. Kwenye hiyo kalenda ya taifa, tuchukue mfano kama Kenya. Hiyo kalenda unapoitazama ina miezi, ina siku, ina tarehe na ina majuma. Hiyo ndivyo inaenda kwa leo ni siku hiyo, leo ni jamhuri, leo ni public school, si public holiday. Hizo ndio tunaita kalenda, alafu na siku zao muhimu katika taifa. Hii ndio kalenda ya kwanza. Na mengine ambayo yapo. Kalenda ya pili, tuna kalenda ya Mungu. Hii kalenda ya Mungu ndio imetushinda kuifuatilia. Tunakimbilia kalenda ya dunia tu kuangalia, oh, Juni kitu gani kitafanyika, Mei kitu gani kitafanyika. Hata kuna kalenda ya watu ya kudanganya. Haleluya. Tukirudi kalenda ya Mungu, Mungu kalenda yake anaitaka tukaifuatilie tangu mwanzo mpaka Revelation. Bwana Yesu asifiwe. Kalenda ya Mungu ya kwanza ni uumbaji, creation. Ndio kalenda ya Mungu aliyefanya. Hata Biblia unapoiangalia inaanza na kalenda yake ya kwanza, uumbaji, ambaye naye kwa utaratibu, si kama vile tunavyofanya sisi binadamu, tunachanganya baada ya kufanya hii tuje kwa hii, tunafanya turuka kwa hii, ndio sisi tunakuja kwa hii. There's a lot of confusion. Tumekosa kuwa na mwelekeo katika kalenda ya binadamu. Mungu ana utaratibu wake. Ndio kalenda yake ya uumbaji. Mungu ana kalenda ya inapofika ya uzalishaji, ya kubariki, hata ya kulaani, hata ya kuinua, hata ya kuprotect mtu, kuzuia na kutibu watu. Zote hizo ni kalenda. Hata tunafika kalenda ya Pasaka, tunafika kalenda ya Christmas ambayo tunaishangilia kwa njia nyingine, lakini ukifuatilia maandiko yake labda sijui, mimi sijui, labda unajua. Haleluya. Ile kalenda ya Christmas, ni Christmas, oh nini, sijui. Kifuatilia historia yake, mahali ilitoka, haiko ya kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tufurahie Christmas ikifika, kuku inalala yetu, soda zinanunuliwa, watu wanaingia na kucheza, si ndio? Haleluya. Nataka niongee juu ya kalenda ya Mungu ya siku kuu yake. Haleluya. Siku kuu ya Mungu inaitwa the great day of God. Siku kuu ya Mungu. Hiyo ni siku gani? Wakati mtoto amezaliwa au wakati umeoa, hii ni siku ya Mungu. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Sefania. Tuende haraka. Kitabu cha Sefania chapter 1. Naomba msomaji mzuri akanifuatilie maandiko hayo haraka haraka. Sefania, najua Sefania ni chapter 1 2 3, inaishia tu hapa, lakini tunaenda chapter 1. Sefania mlango wa kwanza tutaanzia mstari wa 14 alafu tumalizie mstari wa 18. Naomba tu kwa utaratibu, hiki ndicho tumefuata. Mengine haya tutaruka kwa sababu yatoka kwa binadamu, lakini usio wa Mungu, kile Mungu anacholeta hicho ndicho kimetuleta kutoka hapa. Sisi sote wazaliwa wa NGISIRU, kila watu wametoka katika tabaka mbalimbali. Msomaji kama yupo, nimesema Sefania mlango wa kwanza, nisomee mstari wa 14 hadi 18. Tusaidiane tu kuelewa hilo neno la Mungu ni la Mungu, si langu mpendwa.
Amen. Tasoma kama ilivyoandikwa kitabu cha Sefania sura ya kwanza mstari wa 14 nasema, hiyo siku ya Bwana iliyo kuu ikaribu.
Amen. Anayesoma. Amen. Mtumishi, mimi nikuulize wewe ni mchungaji, sijui kama kuna wote wanapokea Kiswahili naposoma au twende tu direct au kuna mnatafsiri Kuria Kiswahili.
Inaenda Kiswahili.
Very good. Mbarikiwe. Leta mena makofi. Amen. Tuendelee mchungaji.
Nasema hiyo siku ya Bwana iliyokuu ikaribu,
Hiyo siku ya Bwana kuu iko karibu.
ikaribu, nayo inafanya haraka sana.
I karibu. Nayo inafanya haraka sana.
Naam, sauti ya siku ya Bwana,
Na sauti ya siku ya Bwana,
shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko.
shujaa hulia kwa uchungu mwingi.
Siku ile ni siku ya ghadhabu,
Siku hiyo ni siku ya ghadhabu.
siku ya fadhaa na dhiki,
Pokea maandiko hayo, sauti. Endelea.
siku ya uharibifu na ukiwa, siku ya giza na utusi, siku ya mawingu na giza kuu, siku ya tarumbeta na ya kamsa, juu ya miji yenye maboma, juu ya buruji zilizo ndefu sana.
Shika break hapo. Shika break hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kalenda ya Mungu inatuambia kuna siku yake kuu. A great day is coming. Siku kuu ya Mungu inakuja, ambayo ni siri kwa Mungu peke yake. Hakuna binadamu, hata mwana wake Yesu aijua ni siku gani hiyo. Tunaona wakati mtu anapoenda kufa hawezi kutabiri kwamba nitakufa Ijumaa saa 12 nikilala kifudifudi au nikila chakula. Hiyo ni siri ya Mungu. Mungu anasema hiyo siku inayokuja itakuwa ya aibu, itakuwa ya ghadhabu, itakuwa ya kitustusi, ambayo tutakuwa kwenye heka heka zetu, tutakuwa kwenye shughuli zetu, tutakuwa kwenye matusi tukitukana watu, tutakuwa katika ulevi wetu, tutakuwa katika mahali tukikinai, tukikataa mambo ya Mungu jinsi tunavyofanya. Mungu anasema siku hiyo haitakuwa ya furaha. Vile wengi wanasema wanatamani sana siku hiyo. Hiyo siku ya Bwana si ya kutamanika, wapendwa, kwa sababu Biblia inasema itakuwa ya ghadhabu kubwa. Amesema hata shujaa. Shujaa huyu ni nani? Kuna wale anasema mimi ndiye, mimi niko nazo, mimi niko navyo, mimi niko nao, mimi niko na hicho. Siku hiyo kisomo chako hakifai, mali yako mpendwa haifai, mama yako mume wako hafai, mchumba pesa zako, hata kama ni bilionea, kama ni milionea, hiyo pesa yako haitakufaa kitu chochote. Shujaa, Biblia imesema siku hiyo atalia, sababu mkuu ambaye ni Mungu wa mbinguni ameshuka na mamlaka yake na nguvu zake na uwezo wake, akifanya yale ambayo sio ushauri wa binadamu, bali ni hivyo alivyofanya kwamba itakuwa. Amesema hata magorofa yale yaliyo juu yatabomolewa, kuta zilizojengwa, kwa sababu watu sisi wanadamu tumejijengea ukuta katika familia zetu. Kwenda kwa familia ya rafiki yangu sasa amejengea nyumba yake, familia yake ukuta, anaingia na kufunga na kuingia ndani. Mungu hafungiwi ukuta. Mungu kazi yake hailindwi na bunduki. Kazi ya Mungu hailindwi na mashujaa, haizuiliki. Anapoamua kwamba hicho ndicho ndivyo kinavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku hiyo itakuwa ni vilio. Ndio wengine wanasema wacha nirudi kanisani nikaombe. Unaambiwa it is too late. Ulipatiwa nafasi nzuri ya kuomba. Vile mtumishi wa Mungu amesema kwamba kuwepo na maombi yote yatakuja katika Mungu. Siku hiyo kama huji, kitakapoumana siku ya kiyama, huwezi kusema kuanzia leo utakuwa ninaenda kanisani.
Siku zako zimeisha, hapo ndio umemalizia. Angalia nyuma matendo yako uliyokuwa umefanya. Marafiki hawatakuwa msaada siku hiyo. Wazazi wako hawatakuwa msaada. Aliyekuwa akikupa msaada siku hiyo, msaada ule utakoma, utakatika, itakuwa sasa ni kazi ya Mungu. Left au right? Kama ni kulia, shukuru. Kama ni kushoto, unapata ulio na sura mbaya na marungu akikusubiri. Ya yako ni hii, tulifanya hii ni yetu, hii ni yetu. Vile tunavyokuwa katika nyumba ya Mungu, alafu tumejifungia vitu. Tuna vitu tunaficha pale. Sasa kweli Mungu wangu, utaficha Mungu? Haleluya. Ni vile tunakosea. Unaposoma Zaburi 139, kisoma vizuri inasema Mungu anajua hata wazo lako kutoka mbali. Anajua yale unaenda kuongea kesho, ni hujaongea, lakini ameisha yajua ni nani utaongea. Akasema ujifiche wapi? Uepuke na uso wake. Jenge ukuta, kiota sijui kuzimu, yeye yupo. Jenge pale juu, yeye yupo. Utajificha wapi mpendo mtu wa Mungu? Haleluya. Watumishi wa Mungu, naheshimu watu wanaokanyaga katika nyumba ya Mungu, sababu Mungu amewapa kibali watumishi wale wa mbele, wa katikati, wa huko, wa nyuma, wote ni watumishi wa Mungu. Sasa shetani ni mjanja, ametupoteza. Hapa ndipo tunapoleta mashtaka yetu. Hapa ndipo tunakuja kumwambia Mungu, tazama niliyotenda hayafai, hayakufai mbele yako. Mungu anakuacha. Lakini amekufunga mlango, nasema nenda tu cheza, nenda uimbe, nenda ufanye moja mbili, lakini lile kalia narudi nalo kwenda nyumbani. Huko itageuka, itakuwa msumari, itakuwa sumu, itakumaliza. Pili, wapendwa, ili tutoboe, ili tufanikishe maisha yetu, tupendane. Tukiweka upendo kuanzia madhabahuni mpaka mwisho, hakuna kitu kitakachoharibika katika nyumba ya Bwana. Ila kitu ambacho kimeleta shida, ukweli uitwe ukweli, na huu ukweli uitwe ukweli. Watu wa mataifa pale wanatushinda tunaoingia katika nyumba ya Mungu. Wanapendana, wanashare vitu vyao equally, hawasengenyani, hawatukanani. Ila mchungaji alifundisha asubuhi. Lakini tukiingia katika nyumba ya Bwana, mama kanisa akiinuka kuruka ruka na kuja no, Mungu anaruhusu kufanya kile kizuri, kile unachosikia katika moyo wako mbele yake, ukiwa katika maeneo yake. Weka upendo. Pendaneni, hilo ndio kitu Yesu alituachia kwamba pendaneni. Upendo husitiri maovu, husitiri mabaya. Hata na maono wenzako unampenda kweli, unampenda kwa damu. Umuntu anamugamba hasi. Kweli unampenda kwa damu. Ndio kwa angalia tafadhali sana katibu mtu achana na yeye. Kuse ukinya kwa Mungu yuko tena lebe. Simoni kuibanga kuchoma ni wamba. Ndio wakora. Lebe ndio sasa ndio rara ni wamba. Muombe ile ule mambo yake yapote. Tunachanganisha kinyeteni mambo ya mkubwa mambo na kutembea akaambia wewe haustahili kukaa katika nyumba ya Mungu kwa sababu kujurubura ule. Wewe kama umeelewa kwamba hatembei katika haki ya Mungu, wewe uliyeelewa unamsaidiaje? Ayotosira. Kidogo ndugu yako mwamba. Badala ya kumwombea, umshauri, umwelekeze, umwambie kwamba kile Yesu anachotaka ni hiki. Sababu bila kuturuhusu na kamera, ambia watu makosa yao. Haleluya. Katika ketoleka ni kuchikanisa. Hata mono mbango na watakokerani. Na vile unaona tunashangilia na kuruka ruka tunacheza. Inaweza kuwa kuna watu hapa ambao hata wasalimiani. Inaweza kuwa hata pale nyumbani kuna watu ambao ukimuona anataka kama huitembea Mungu iko wasa mtoto alikuja hapa ni kuburu cha raacha.
Umebadilisha direction. Badala ya kwenda hapa koruichabo ahete bono kuiharukia. Situtana. Hayo ndio tuko nayo. Tunaona kumekuwa na chuki, uadui kwenye familia, hata kwenye kanisa. Wikirara kibara tugaite kuma yenokwe. Kisiru, kanisa hili ni kanisa kubwa. Zalisha upendo katika nyumba hii. Weka upendo kwa nyumba ya Bwana. Toa mambo ya fitina na kusengenya katika vinywa vyenu. Ndio utaona uwepo wa Mungu. Inua wale walio dhaifu. Wewe wahika, umefika kweli? Ya, najua kitu kimetumaliza ni pale tu unaona hapa mimi ndio nafanya hii. Kwa sababu mimi ndio nacheza keyboard hiyo mpaka watu wanarukaruka na kutoka mamira. Ah, hujafika. Piga hatua zaidi. Ya Mungu nisaidie. Tena usiwe na uchoyo. Tahuoni wiki na wewe na uchoyo wewe tena tena na nitenge kani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeshaendelea na mahali ulikuwa umebaki. Kalenda ya Mungu inatuambia, haituambii tunaenda kupokea baraka, lakini inaongea kwamba inaenda kutuangamiza. Soma mtumishi.
Mstari wake wa 17 inasema,
Mstari wa 17 anaendelea.
nami nitawaletea wanadamu dhiki, hata watakwenda kama vipofu.
Hivyo ataletewa na damu dhiki kuyale kule ati nyanye nene kuimenyo yobona omuntu na maragende kama huku yekerera abantu bale muntu miaka 50 40 kubuga na hukuru na omena maisha mahali kwa sababu amekataa neno noka hatiri nyanyi kwa mukura mukuru ukwene. Kwa hiyo Mungu anaposema ni amina, hata unaona mtu anahujui ni wazi. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi.
Nasema kwa sababu wametenda Bwana dhambi,
Kwa sababu ametenda Bwana dhambi,
na damu yao itamwagwa kama mavumbi.
damu yao itamwagwa kama mavumbi ya kikumai. Leo kila siku matangazo kama una runinga ukiangalia, ajali zinatokea zaidi ya 5 6 kwa siku moja. Ni damu inamwagika au si damu? Hata mama alikuwa akishuhudia saa hii kwamba ilitokea watu wakaenda. Ni damu inamwagika kila maeneo, damu inamwagika kila maeneo, imekuwa kama fumbo, inaruka damu.
Endelea kusema, na nyama yao kama mavi.
Nyama zao zitakuwa kama mavi, kila mahali tatapakaa.
Fedha yao wala dhahabu yao haitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana.
Siku ile ya ghadhabu ya Bwana, Bwana anasema fedha zako, marafiki zako, mali yako haiwezi kukuokoa siku ile.
Acha kunitingiza, songa nyuma kidogo.
Wewe kumrudikani navyo ya Mungu ni kitu ambacho kiko kimejitenga chenyewe.
Songa nyuma.
Akale kikibara kibeza njira uturi. Sababu kama kungekuwa na historia kwa wale wa kwanza, labda tungeipata kwenye Biblia kwamba fulani alikuwa na pesa nyingi, mali nyingi, akaenda mbinguni kwa sababu Mungu alimpendelea, kwa sababu alikuwa na pesa. Hakuenda, waliangamia. Jamani, kirunda kyo nashukuru enoko kwa makeno bibiri kumatabiri biru ureweka ko hadokwe taturi hato yoro yoro ndo bweso kamata isana no haitasaidia upendo. Tuendelee.
Inamalizia ikisema, bali nchi yote pia itateketezwa kwa moto wa wivu wake, maana atawakomesha watu wote wakaao katika nchi hii, naam, ukomo wa kutisha.
Anamalizia siku kuu hiyo tali nyangi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si Pasaka Mungu anatualika. Hiyo sio Christmas. Anasema Mungu wangu anasema ni siku atakayeleta dhiki, atakayeleta kilio, atakayeleta shaka nyingi, atakayeleta mateso. Hata wale waliko na mamilioni ya pesa, tabu, shida ya siku hiyo kuu yake itatupata.
Amesema atateketeza dunia. Kama Mungu amesema anaenda kuteketeza dunia yote na yeye ameifunika, utasalia wapi? Itakuwa kama wakati ule wa gharika. Wakati wa gharika, yule mzee mwenye kibara anasema njoo, njoo tujenge safina. Mzee anatembea, njoo tujenge safina. Vijana sijui walikuwepo wale kipindi kile wakimcheka, wakimwambia maswali tu, mzee wako naramuke unatembeka ishirini yomohere hayanichahe agereka arambukira tukori kile vijana jomeni njoo tujenge safina njoo kaka kayo vizuri pale na hano to ni shughuli zo gukora unatebundiga mura waitu chibesa tunacho ikare gari tokinya kunya Nairobi. Mungu wangu unakagambika wetu ndege tulikare ndege hana machi ba kuichura hanse yo petu tupe iguru jinga mpumbavu ndege ni petroli utoro ile maguta tubo irangarasire ibarega atarekehe wani maguta kendege hanse ga utoro hano bale akawa mjinga akasema tutapaa na ndege. Unagate akagamba mura wetu akuneka penyumenye haramu kuibonda muri wetu haramu muhumbo tabi tulinako wana yorigina ya kwenyu heri mutiga mwana bao akawa mwana muti uyu nyabari yako batire batatu imali yao yuritiga barinire ba barinire ko kuchitange rama hacha na batu babo ema machi mama chikulekere mesege mama igoro wa mo itakora mukundikirimu abeto na mbuya tuli maji yakaanza kusogelea hatua hatua igukwira jore barenge kabanza kogoto kuruhansi imitigira barenge ikabanza kuitwigwa kuruhansi giracha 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 ema higukwira tuyitambire nyore haya ikundi kirimu woga ukaanza kuwaingia bakawanza kuba n'ubwoba iyo yari igukwiriye yetu no hakiri kiri lakini betu bado mbuya turi usitaba betu kikomo mbuya turi guku kundi kiri afuata mote kontina karaja karaja murakare makana kuchaka tutai wiki tutai iguru kasaya kara bakira kabwisho kabone kiri chumuru. Bwana sasa hivyo ndivyo sikukuu ya Bwana sahihi ilivyo. Nikatuisemi kabla ya siku hiyo mwisho haijafika. Uisemi isemi urusiku yutarahika mwanchwa Biblia ikavuga tuli bibi mke wako hatakusaidia, mume wako hatakusaidia, hata kama mmependana kama chanda na pete, watoto wako ndio na mahali hawatakusaidia, sababu itakuwa ni wakati wa Mungu peke yake. Je, mpendwa, kulingana na vile Mungu amesema kwamba siku yangu itakuwa ya ghadhabu, ya hasira, itakayeteketeza dunia, hakuna kitakachosalia. Kana igaki tokomanya usiku kaki tuwito moyo Bwana, tunajifariji tukisubiri siku hiyo. Kwa nini unaisubiri? Kwa nini mimi naisubiri? Mpendwa, tusimame, tufuate maagizo ya Bwana, tupige hatua ili siku hii isije ikatupate. Kifo kipo, kifo kipo, unless muujiza utokee, unyakuliwe bila kuonja mauti kwenye ardhi hii. Anyore Yesu Bwana wenu. Nilikuwa naambia ndugu yangu Yesu kuutulenganywa chinguru shira chekeraini mpaka nakule kuzimu, akakabidhiwa ufunguo, akatoka pale makaburini, akatoka pale kaburini na mamlaka kuu na uwezo. Ukwa kora tugukwa kumaraga turinganyuma kuyo mukure Lakini yoro mundu mutagiriire. Shika ufunguo, shika mamlaka, shika jina hilo moja ambaye ni Yesu mwana wa Mungu. Kuna uwezo tena kuna mamlaka. Kiukumanya wangekoma hemeka leo mimi niko na miaka 20 kwa mahali wana barakwe kama pastor uje mwana mbele mtu mkuru ndi kama mama baba bana baba bana bano baturako Mungu mwana na watu bakuru tuli miaka yetu gesira. Kifo ni mpango wa Mungu. Hujawahi kuona vijana wadogo ametoka university tu pia umopisi mwisiki huyu wako soka university mopisi mwana moke nina kwanza 17 mwana rahoki wa vile vingine. Kifo ni siri ya Mungu. Usije ukapiga kifua sema miaka yangu niko na miaka 40, nina miaka 40 mingine mbele. Hayo ukisema hivyo uwe ndani ya yule anayepeana miaka, na huyu ni nani? Ni Mungu. Haleluya. Watu wa NGISIRU nawapenda. Kama si kwamba siwapendi, yule mama angekuwa hapa, ingekuwa nimemng'oa aende tukae na yeye mahali pengine, lakini kwa sababu NGISIRU ninawapenda, tata ninawapenda, sababu ninawapenda, ndio maana nimesema kaa fanya huduma NGISIRU. Kama leo nimekuja nimebarikiwa na NGISIRU. Naomba heshima kwenu kwa viongozi. Bantu bara, napoangalia hii madhabahu hiyo, Mungu anaposhuka anashukia pale, alafu anasema nilichowapa wape. Usipoheshimu hapa, kila anachopeana hupokei. Siri moja nakwambia, utagacha kunegeta, usije ukasengenye mtu wa madhabahu. Noratame omenye, lakini uliyechanganyikiwa. Utavaa vizuri, ujenge vizuri, lakini kuna changamoto nyingi utakayoipata katika maisha yako. Heshimu wale. So Biblia inasema walichaguliwa kutoka mbinguni. Kiwaheshimu. Huyu akasema heshima is two-way traffic. Heshima. Huyu akasema uwe waheshimu nao kwa kuheshimu. Mimi ninaheshimu wale walio mbele yangu, sababu mimi sio wazimu. Ndachi kanisa watu watano ngapi? Haleluya! Ngapi baraka ngapi? Haleluya! Kurere yuko babate. Hawa ni wa kuheshimu. Viongozi wetu, wachungaji, heshimu washirika. Heshimu washirika. Wakikutukana waendelea kuwaheshimu. Wewe ni mzazi. Niko naona mama yangu abana pakela masokere yada bachukuru. Ni wako mimi atako usahu kwa kubikuma rogera mpaka hansi. Umukuba atakobotabita kubyabura ngo tabutaro mona usuyu. Kumuteba usahu kwa kutanando akabatirani asoki amanya kwikuru kuliko musafi. Haleluya. Ona benyu teitabire monero. Kwa muhira nseto. Halo, achungaji uitabire monero na bano. Na barabanere mu yamabi. Unapowatupa. Owe, we. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu katuimere. Katuimere sababu tayari kilo neno sitaki nilisongeze sana. Kiyo bakuimera. Tumishu. Iga no bolo kube yayo. Mase fani ibere. Kiyo yo bakuimera. Obahesiwa irende kole yo wakati wanaposimama kwa sababu unaheshimu sana.